Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa maajabu ya kifo cha mama na biashara ya ukahaba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Nilianguka chini na kubebwa na baadhi ya waombolezaji wakaniingiza ndani chumbani kwangu. Wanawake wawili walibaki na mimi ili kunifariji. Msiba wa mama ulitawaliwa na huzuni kali, na maswali mengi yalikuwa juu ya hatima yangu. Mtoto niliyefiwa na baba na kaka miaka miwili nyuma, nikafiwa na mdogo wangu mwaka mmoja uliopita. Na sasa niko peke yangu baada ya kumpoteza mama yangu mzazi tena ghafla. Habari zilisambaa haraka kijijini kote kwamba Mama Rehema amefariki dunia ghafla. Wengi walitengeneza maswali, aliumwa nini? Wengine walisema walimwona jioni ya siku hiyo akirudi kutoka kibaruani. Wapo walioamini kwamba mama alipigwa misumari, yani alirogwa na mzee mmoja wa pale mitaani. Hasa walipokumbuka habari za mlio wa bundi juu ya paa la nyumba na habari ya mama kutumbukia shimoni. Yule mzee ambaye kijiji kizima kilimwogopa kwa sababu ya uchawi wake, ingawa hakukuwa na ushahidi kama kweli alikuwa mlozi, alinyoshewa sana vidole. Dhana ya kwamba yule mzee alihusika na kifo cha mama ilijazwa nyama na kitendo cha mzee huyo kutoonekana kwenye msiba wala maziko ya marehemu mama yangu. Lakini wengine walisema yule mzee alikuwa naumwa kabla na baada ya msiba. Basi siku ya tatu baada ya mazishi, Mama Lydia alitangaza mbele ya watu kwamba atanichukua mimi kwenda kuishi naye nyumbani kwake. Nakumbuka wengi walimpongeza sana Mama Lydia kwa uamuzi huo, hasa walipozingatia ni mwanamke aliyesifika kwa kumjua Mungu. Hata utambulisho wake katika mtaa ilikuwa kwa mama mcha Mungu. Lakini Mama Lydia hakujua afanye nini kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye mimi yatima. Kila alichofikiria kukifanya kilikuwa na giza nene. Nilijua kusoma na kuandika tu, sikuwa na ujuzi wowote kichwani mwangu. Baada ya kupita mwezi mmoja tangu kifo cha mama, nikiwa sijamwambia mtu kuhusu ubakaji niliotendewa usiku wa kifo cha mama, nilianza kuhisi mabadiliko ya mwili wangu. Mara nilianza kutapika, kuhisi kizunguzungu na kutopenda kula, huku midomo yangu ikikauka hata nilipopaka mafuta. Mafuta yenyewe nilikuwa natumia ya kula. Ndivyo bajeti ilivyokuwa ikituruhusu mimi na mama. Mafuta tunanunua ya kula ambayo yalituwezesha kupikia na kupaka kuliko kuwa na bajeti mbili. Yaani kununua mafuta ya kula halafu kununua mafuta ya kupaka ilikuwa ngumu sana. Basi nilisikia hali hiyo ya kuhisi kizunguzungu na kutopenda kula kwa kutojitambua kwa sababu ya kukosa elimu ya mwili wangu. Nilijua nanyemelewa na homa za msimu au pengine ni kutokana na mawazo ya kufiwa na mama yangu mzazi. Usiku mmoja mimi na Mama Lydia tukiwa tunakula, nilishikwa na kichefuchefu cha ghafla. Nikainuka na kukimbilia nje ili kwenda kutapika. Kitendo hicho kilimsimamisha pia Mama Lydia. Alinifuata hadi nje na kusimama nyuma yangu akinifuatilia ninachokifanya. Akaniuliza nini kimenisibu hadi natapika. Nilimjibu mimi sijui Mama Lydia, labda homa. Wakati huo kinywa changu kiliangalia ardhi na kukitoa chakula chote nilichokuwa nakula. Mama Lydia alinijia juu akaniuliza, "Hujui? Hujui kwa maana hujui au hujui kwa sababu hutaki mimi nijue?" Nilimjibu mimi sijui kwa nini natapika Mama Lydia. Nimesema labda nina homa. Akasema si una mimba wewe Rehema? Yaani Mama Lydia aliniambia bila kulainisha uzungumzaji wake. Kauli yake hiyo ilionyesha na uhakika na alichokizungumza.
Kwa hiyo hakuwa tayari kupingwa na mtoto mdogo kama Rehema. Pia kauli hiyo iliupiga moyo wangu. Niligeuka na kumwangalia Mama Lydia. Nilishangaa kwa nilichokisikia. Eti mimi Rehema nina mimba? Nilimjibu, mimba niitoe wapi mimi Mama Lydia? Mbona bado mdogo? Niliamua kupingana naye hata kama nilijua yeye ndiye mfadhili wangu mkuu baada ya kifo cha mama. Akasema, tangu juzi nilitaka kukuuliza, kwa sababu nakuona uso wako siku hizi umesinyaa kama unashinda juani, midomo inakauka kama unapaka majivu. Wewe Rehema una mimba, hebu njoo ndani nikuulize vizuri. Mama Lydia alitangulia kurudi ndani. Nilimfuata nyuma hadi sebleni na kukaa ili niulizwe vizuri. Sikuwa na wasiwasi wowote kwa sababu nilijijua sina mvulana. Akaniuliza, Rehema, hiyo mimba ni ya nani? Naomba uniambie ukweli. Sauti ya Mama Lydia ilionyesha wazi kwamba alikuwa hataki utani na vibinti vibinti kama mimi. Mimi Rehema leo nimeamua kuwaeleza haya ili mjue. Wapo watu katika maisha yao wanafanya mambo au shughuli zisizokuwa za ndoto zao. Lakini pia wapo watu wanaharibikiwa maisha kwa sababu ya binadamu wenzao wasiomwogopa Mungu. Kwa hiyo mimi leo acheni niseme. Nilimjibu, mimi sijui kama nina mimba Mama Lydia. Kwanza mimi sina mvulana. Huo ujauzito nitakuwa nimepewa na nani jamani? Mara nilianza kuhisi naonewa kwa sababu sina mama, sina baba wala sina ndugu yeyote. Rehema, usinitanie nakwambia. Tena narudia kusema usinitanie kabisa. Tangu lini mwanamke akawa hajui kama ana mimba wakati anayo? Nimekuwa nikikuona unavupuyanga tu. Mara kwa mzee Chaku, mara wapi sijui, nilikuwa sitaki tu kukwambia. Lakini leo ndio kila kitu kimekuwa hadharani. Faida za kufanya umalaya umeziona sasa. Ulifanya mambo yako kwa siri, sasa umeumbuka hadharani. Ama kweli mficha maradhi kitambaa cha sanda kitamuumbua. Maneno hayo ya Mama Lydia yalikuwa makali sana masikioni mwangu. Yalinikumbusha marehemu mama. Mama yangu hakujulikana kwa watu kama ni mcha Mungu. Lakini wengi walikuwa wakisema ukiona mtu anagombana na Mama Rehema huyo mtu ni mkorofi. Basi nilijikaza nikamwambia, hapana mama. Mimi nikitokaga hapa nyumbani namfuataga rafiki yangu Pascalina, yule mtoto wa mzee Chaku, siendagi kokote kwingine. Niliamini najitetea, lakini kumbe nilikuwa najipalia makaa. Mama Lydia akasema, sasa nisikilize mimi Rehema. Mimi sitaki mambo mengi. Msimamo wangu ni mmoja tu. Jitwike kila kinachokuhusu uondoke hapa kwangu sasa hivi tena. Mpelekee mimba huyo aliyekupa. Niliangua kilio na kuomboleza huku nikipiga magoti mbele yake nikimwambia kwamba mimi sijui pa kwenda. Nikarudia kumwambia huku nalia, mama, mimi sina mimba Mama Lydia. Anipe nani wakati sina mvulana? Unaponiambia niondoke hapa kwako, nitakwenda kuishi wapi wakati unajua mama yangu ambaye alikuwa rafiki yako amefariki dunia? Hata hivyo Mama Lydia alinifokea kinitaka kuacha mara moja kusema uongo. Akanikumbusha kwamba kusema uongo kwenye amri kuu za Mungu ni dhambi. Akasema Mungu alisemaje kupitia Torati? Usiwe na miungu mingine ila yeye tu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini ya dunia, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako. Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Sasa wewe Rehema unanishuhudia uongo mimi, si ndio? Pia Mama Lydia akajigamba kwa kusema kwamba yeye ndiye aliyeanza kuliona jua kabla yangu. Akasema mimi watoto wangu wote watano hakuna ambaye mimba yake nilikwenda kupima hospitali ili kujua kama ninayo au sina. Nilikuwa najua kutokana na hali yangu ya mwili na hesabu za siku. Wewe Rehema hujui hesabu wala hali yako ya mwili. Hata ng'ombe anakushinda. Lo! Ondoka nyumbani kwangu haraka, isije ikaonekana mimba ulipatia kwangu. Sauti ya Mama Lydia ilijaa hasira sana. Huku nikiendelea kulia, nilibeba mfuko wangu wa nguo, nikaondoka nisijue ninakokwenda kujihifadhi. Ilikuwa ni kilio tu kila nilipomkumbuka mama yangu na maisha ninayokutana nayo kwa wakati huo. Niliamini Mama Lydia alishanichoka pale nyumbani kwake. Mimba aliyoisema ninayo ilikuwa kama kutafuta sababu tu. Hivyo ndivyo nilivyoamini mimi. Nikiwa na mfuko wangu wenye nguo mbili tatu, nilirudi nyumbani ambako hakukuwa na binadamu yeyote anayeishi. Nilifungua mlango mkubwa, giza nene lilitanda. Nilihisi kuna watu wengi ndani ya nyumba wamelala. Maana nilisikia dalili ya watu kuhema. Niliogopa nyumba yetu. Niliona inatisha. Kila chumba nilichoingia kama nilimwona mama kama melala. Amefunikwa shuka jeupe. Mbaya zaidi, mle mle ndani ya nyumba nikasikia mlio wa bundi. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.